Kada wa Chama cha Mapinduzi CCM James Rock Mwakibinga amemuomba radhi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kufuatia tuhuma mbalimbali alizotoa dhidi yake ikiwemo kujimilikisha floor nzima kwenye jengo la Umoja wa Vijana wa CCM. Tupate taarifa.
Agasti 16 mwaka jana, kada huyo mbele ya waandishi wa habari alimtuhumu pia Dr. Nchimbi kwamba ameuza kinyemela viwanja 200 ambavyo ni mali ya umoja huo wa vijana wa CCM vilivyoko Temeke jijini Dar es Salaam. Mwakibinga amewaambia waandishi wa habari kuwa tuhuma hizo hazikuwa na ukweli wowote kufuatia kile alichodai kuwa tafiti alizozifanya hapo awali kuhusiana na tuhuma hizo hazikuwa na ukweli na alizipata kutoka katika vyanzo visivyoaminika. Hivyo kwa moyo mkunjufu aliamua kumwomba radhi Dr. Nchimbi.
Nakumbuka niligusia kuhusu tuhuma za Mheshimiwa Balozi mteule Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi na kuhusu kujimilikisha floor nzima pamoja na uuzwaji kinyemela wa viwanja 200. Nimefanya tafiti zangu. Baada ya kufanya tafiti zangu hizo, nimegundua kuwa tuhuma hizo hazina ukweli wowote zinazomgusa Mheshimiwa Balozi mteule Dr. Emmanuel Nchimbi. Nitumie fursa hii kumwomba radhi Dr. Emmanuel Nchimbi kwani kuomba radhi ni kitendo cha uungwana sana. Kuomba radhi huku si kwamba tutaacha kupiga kelele za uzalendo za kuhakikisha CCM inaendelea kujiendesha kiuchumi, kuhakikisha rasilimali za Chama cha Mapinduzi zinaendelea kuwa rasilimali ambazo zitasaidia CCM kupanua wigo wake wa kujiendesha kiuchumi kupitia miradi yake mikubwa ya katika jumuiya zake.
Kwa upande wake, wakili wa Dr. Nchimbi Silvanus Mayenga amesema kufuatia hatua hiyo ya Mwakibinga ya kuomba radhi, wameamua kuliondoa shauri la madai ya kesi iliyofunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam.
Mimi kama mwanasheria wa Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, tumeridhika kwa kiwango kikubwa na statement ambayo ameweza kuitoa leo hii kuhusiana na swala zima la kuweza kuomba msamaha kwa kile ambacho alikisema tarehe 16 Agosti mwaka 2016, na nitachukua nafasi hii kuweza kuwasiliana na mteja wangu Dr. Emmanuel Nchimbi ili shauri namba 300, shauri la madai namba 300 ya mwaka 2016 iliyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu tuweze kuliondoa.
Kwa mujibu wa wakili huyo, shauri hilo lilitajwa mara ya kwanza tarehe 13 Disemba 2016 ambapo mtuhumiwa hakutokea mahakamani, ambapo shauri hilo liliahirishwa na kutakiwa lisomwe tena tarehe 15 mwezi wa pili mwaka huu. Katika kesi hiyo, mtuhumiwa angetakiwa kulipa kiasi cha shilingi bilioni 1 baada ya kushindwa kupata uthibitisho wa tuhuma dhidi ya Dr. Nchimbi pamoja na kutakiwa kulipa gharama zote za uendeshaji wa kesi hiyo. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.